Sifa ya kwanza ya msingi kabisa kwenye swala la kuvutia wawekezaji, ya kwanza kabisa ambayo mwekezaji anaangalia ni utulivu wa kisiasa na usalama katika nchi husika. Na kwa nini hilo ni muhimu? Hilo ni muhimu kwa sababu mwekezaji akija kuwekeza, anachotaka kuhakikisha kwanza mali yake itakuwa salama, na kama siasa hazipo vizuri itakuwa ni vigumu sana kuhakikisha usalama wa mali zake. Lakini wanaangalia security ya nchi. Nikiwekeza hapa, nikaweka kuweka hoteli yangu hapa, itakuwa salama leo na kesho. Kwa hiyo ni eneo kubwa, na hili moja kwa moja linahusu viongozi wakuu katika nchi husika. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwenye hili, ameweka mazingira mazuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa Arusha ilikuwa unazungumzia kitovu cha utalii sawa, lakini hapa ilikuwa pia kitovu cha maandamano. Hapa ilikuwa maandamano, hapa ni kupanga tu, tarehe tu zinapishana. Na mimi nakwambia hivyo kwa sababu niliwahi kuwa opposition upande wa pili ule mwingine. Nimeshashiriki maandamano hapa karibu matatu. Tunapigwa, tunaendelea. Lakini sasa Mheshimiwa Rais ameweka mazingira mazuri sana ya kisiasa. Na maandamano yenyewe wakati ule ilikuwa sio maandamano ya kawaida kwa sababu yalikuwa yanazuiwa. Kwa hiyo ukizuiwa maana yake unalazimisha. Na mambo yanayozuiwa huwa yanavuta wananchi. Kwa nini yanazuiwa? Ngoja twende. Kuna kitu hapa. Kwa hiyo vijana wote wanahamasika wanakuja. Lakini siku hizi maandamano yameruhusiwa. Wewe ukiandamana andamana tu na polisi tutakupa. Sasa hayavutii tena. Watu wanaenda wenyewe, wanatembea, wanafika mahala, wanakuwa na jasho, wanakaa, wanakunywa soda, haya, kwa herini. Sasa kumbe dawa ya Mheshimiwa Rais ambayo amekuja nayo, kumbe dawa ya maandamano usiyazuie. Usipoyazuia, anayetaka kuandamana ataandamana, lakini ukiyazuia tu, hasa vijana ambao wanawaita wadudu ndio wanapenda hayo mambo. Sema kwani amezuia? Ngoja twende tuone. Kwani anataka kwenda kutesa mabomu yanaonekanaje? Kwa hiyo sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli amelifanya jiji la Arusha litulie na nchi nzima itulie. Kwa hivyo wageni wanaokuja, kwa sababu kule nje huko maandamano ni dalili ya shari. Why people are demonstrating? Something must not be okay. Sasa if something not okay, kwa nini niende huko? Wanataka kwenda sehemu kupumzika, watulie, kwa sababu kama wanaandamana, kwa nimekaa hotelini nikarusha mabombe machozi, yani yanamkumba na ambaye hahusiki. Sasa ni muhimu sana katika kuvutia wawekezaji, na ndio maana tunampongeza Mheshimiwa Rais katika eneo hilo kwamba ndio mtaji wetu mkubwa. Na nyinyi mnafahamu, na kwa sababu za kidiplomasia siruhusi kutaja nchi zingine hapa, lakini mnafahamu wote mazingira ambayo yanaendelea katika baadhi ya nchi hapa Afrika. Hayo mazingira hayawezi kuwa mazuri kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Na kwa sababu hiyo tutoe wito kwa wafanyabiashara wetu wa Tanzania na wawekezaji wetu. Hapa duniani changamoto huwa zinazaa fursa. Kwa hiyo zinapotokea changamoto sehemu zingine, maana yake yenyewe mchangamkie, iwe ni fursa kwa upande wenu. Na fursa huwa zinadakwa. Kwa hiyo dakeni fursa. Sisi kama serikali tumeshaweka mazingira mazuri sana, lakini serikali hatufanyi biashara. Biashara hufanywa na nani? Na wafanya biashara. Kwa hiyo wafanya biashara wa Tanzania, dakeni fursa ambazo zinatokana na changamoto katika nchi zingine. Ndivyo inavyofanyika duniani. Hata huko Ukraine huko wanapigana vita, kwa wafanyabiashara ni fursa. Sasa wenyewe mkikaa tu wafanyabiashara wetu wa Tanzania mkakaa tu, maana mambo changamoto zitaisha kama kawaida. Kwa hiyo tutumie nafasi hii katika kutatua changamoto hizo. Sisi tunafanya nini? Inakuwa ni fursa ya kuvuta wawekezaji, kukuza biashara, na hapa kwa Arusha kuvuta watalii. Na leo nimeenda kwenye hoteli moja, nimekutana kwenye restaurant pale, hoteli imejaa wageni. Mimi kama mtu wa serikali naanza kucheka na kufurahi, kwa sababu nikiangalia hoteli hapa najua vijana wangu Arusha wanapata kazi, mama ntilie wanapata kazi, bodaboda wanapata kazi, taxi watakuwa busy. Ndio maana ukitembea Arusha hapa hukutani watu wanazubaa zubaa ovyo. People are busy. Kwa sababu gani? Kuna shughuli za kiuchumi Arusha oye. Kama mtu wa serikali nikienda kwenye hoteli nikakuta hamna watu asubuhi kwenye breakfast. Ukitaka kujua hiyo hoteli na watu wa aina, Nenda wakati wa breakfast. Na usiende saa 12 au saa 1 wala saa 4, nenda saa 2:30 mpaka 3:30, ndio watu wengi wanakunywa chai. Sasa mtu wa serikali nikienda pale nikakuta hamna watu kwenye hoteli, tunakaa wawili watatu, inaniuma sana. Maanake hoteli haina watu. Na ukiangalia ni hoteli nzuri kwa sababu gani? Kwa hiyo sisi tukikuta hoteli zimejaa, tunajua kazi inaendelea. Na wamejaa wageni, wamefurahi, mambo yao mazuri huko. Basi tunawaambia, how do you find Tanzania? Tanzania is fantastic. Nasema yes. Fantastic, unaviacha vidola vyako hapa, wafanyabiashara wanafaidi, sisi tunapata kodi, tunalipa mishahara, tunavaa suti, kazi inaendelea. Ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mkuu wa mkoa, hongera. Lakini ya pili, tunaangalia mambo ya sheria na kanuni zake. Kwa kazi ambayo Mheshimiwa Rais anafanya ndio ile inaitwa R, ile kwenye zile 4R. Moja inaitwa reform. Reform yani mageuzi. Mageuzi makubwa ni katika mfumo wa sheria, utawala, makanuni. Hayo ndio mapinduzi makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Katika eneo la uwekezaji, biashara, anachofanya ni nini? Ni kubadilisha sheria ambazo zinakwaza wafanyabiashara kufanya biashara. Amesema vizuri sana mkuu wa mkoa. Mtu mfanyabiashara ameamua kulima mihogo, akaamua kulima mihogo avune akauze nje. Anapotafuta shamba serikali haipo. Anafyeka serikali haipo. Anaweka serikali haipo. Analima serikali haipo. Mvua inyanyesha serikali haipo. Anavuna serikali haipo. Anapaki kwenye magunia, serikali inaanza kuonekana. Sasa akitaka kusafisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ndio serikali kabisa unaiona hapo. Sasa anataka kwenda kuuza nje sasa. Amepata soko kule India au China, nikauze mihogo wapi? China. Unaanza kuuliza una kibali? Sasa mimi nataka kwenda kuuza, nimelima mwenyewe na Mungu wangu na mvua, nimevuna mwenyewe, nataka kwenda kuuza China na nimeshapata soko. Kibali hiki cha kufanya nini sasa katika hali ya kawaida? Na sio tu kibali, na fee. Hatari sana. Haya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais anataka kufanya nini? Kuyaondoa. Kuleta uhuru wa kiuchumi. Uhuru wa kiuchumi maana yake ni uhuru wa kufanya biashara. Hili ni eneo la msingi kabisa. Kule vijijini kuna umaskini wa kutosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu vyanzo vya kupata kipato sio vingi. Na moja ya sababu za kutokupata kipato ni kwa sababu ya kukwazwa katika kufanya biashara. Lazima mkulima, kwa sababu kila mtu ana source yake ya hela. Source ya hela, mtu kama mimi source yangu ya hela tangu nizaliwe na kukua ni mshahara. Ndio kazi niliyochagua, nilienda mkanisomesha wa Tanzania, nikaenda kufundisha chuo kikuu, ndio nimekuwa nikilipa mshahara kwa kufundisha. Ndio source yangu. Mkulima kule kijijini source yake sio apate mazao, ayasafishe kutoka sehemu moja kwenda sehemu gani nyingine. Kama ni mfugo, achukue kambuzi kake akatoe hapa akauza wapi? Mnadani. No source yake ya income. Sasa serikali inafanya nini? Kazi mazuri ya kwa mfano miundombinu, ili akisafisha kutoka sehemu moja iwe rahisi. Kwa hiyo ukombozi mmoja kwa mfano vijijini, ni lazima watu wetu wa local government authority waweke mazingira mazuri kwa mkulima, akimaliza kulima aweze kuuza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine apate kipato. Ndio namna kuondoa maskini. Kwa hiyo mtu yeyote anayemkwaza mkulima kuuza mazao yake, huyu mtu hataki tutoke kwenye maskini. Au mfugaji au mvuvi. Mvuvi pale ziwa Victoria akavue samaki alete auze pale feri apate hela. Yule mfanyabiashara wa feri achukue kutoka feri apeleke wapi? Sokoni. Au atoe pale feri apeleke kwenye kiwanda. Ndivyo unavyopata fedha. Sasa kuna watumishi wetu kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawaelewi huu mzunguko wa kutengeneza hela. Akifanya hivi ndio na sisi tunapata kakodi pale.
Akija sokoni tuna sisi serikali inapata kakodi. Akienda kiona tunapata kakodi. Sasa anashindwa, mwezi anafanya kazi kwenye halmashauri hajui kwamba ile kodi yake hiyo mshahara maeneo ambayo tunazungumzia. Kwa hiyo tunakazana sana eneo la sheria na kanuni ili tuzilegeze. Sasa hapa tunataka tufanye mambo mawili makubwa kidogo. La kwanza, tuna taasisi za urekebu. Zamani zilikuwa zinaitwa taasisi za udhibiti. Nilipokuwa waziri wa investment mwaka 2020 na 21 tulienda TATAKI. Taasisi ni taasisi ya taaluma za Kiswahili Tanzania. Ni sikuridhika na neno udhibiti. Sasa hatuwezi kuwa na mamlaka za kucontrol. Tunataka mamlaka za urekebu, ambao ndo neno sahihi la regulatory. Kwa hiyo ndo watu wa Kiswahili wakatutafutia neno sahihi. Badala ya kuita kudhibiti ikaita urekebu. Urekebu maana yake regulatory authority. Kwa hiyo zile ni mamlaka za urekebu ambao kazi yake ni kumake sure kwamba watu wanafanya kazi katika mazingira mazuri ya sheria na kuwawezesha kufanya shughuli zao katika ubora unaotarajiwa. Kwa hiyo hiyo ndio kama ni TBS, jukumu lake la msingi ni kumake sure kwamba moja, bidhaa ambayo inazalisha hapa Tanzania ina kiwango kizuri kisichohatarisha afya za watu wetu. Kwa hiyo ukienda sokoni ukinunua tunda au juice utakayokunywa isikuathiri kiafya. Ndio lengo la TBS. La pili, bidhaa ambazo tunazalisha hapa na kuuza sehemu zingine ziweze kukidhi vigezo vya kitaifa na kimataifa, kiasi kwamba bidhaa ya kuuza hapa unaweza ukauza Kenya, ukauza Uganda, ukauza popote duniani. Ndio lengo la TBS. Lakini sasa wenzetu hawa si wapo hapa, wamebadilika kuwa mapolisi. Badala ya kumsaidia mfanyabiashara afikie viwango vinavyotakiwa, yeye kazi yake imegeuka kuwa inspector. Anakuvizia mnembo ya TB hamna, aha, nimekupata sasa. Sasa ile kwa hiyo mamlaka zetu hizi, amesema vizuri mkuu wa mkoa, zinapaswa kuwezesha. Kwa sasa ndugu yangu wewe, hongera sana kwa kuanzisha kusindika hii bidhaa. Sasa hii bidhaa yako ili iende vizuri, wateja wako lazima wawe salama, wakila wawe salama. Lakini pili, atakayekuja kununua mtu yoyote aje jina la Tanzania, asije akasema nimeenda Tanzania nimekunywa juice nimeugua tumbo, au quality yake ni kidogo. Ndio lengo kwa kweli za taasisi zetu. Sasa hii ni elimu ambayo lazima tuendelee kuifanya. Kwa hiyo nataka tu matokeo yake zimekuwa ni taasisi TRA mwingine, yani taasisi ya kukusanya nini? Mapato. Kwa hiyo upo busy kufikia tuongeze tozo gani tupate zaidi. Kwa hiyo nataka tuone mwaka huu hizi TBS, OSHA na other regulatory authorities, kwanza tuweke mfumo ambao mfanyabiashara atalipa tozo mara moja, ili wao uko wakagawane. Sio leo ukalipe OSHA, TBS, si nani, unazunguka. So this is something that ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza tufanye mabadiliko katika eneo hili, na nimekabidhiwa jukumu hilo kulisimamia na mimi nitalisimamia. La pili, tunataka tuondoe utitiri. Yaani ukiingia kwa mfanyabiashara hapa, ukiingia ukutani unakutana na utitiri wa, si ndio? Hii leseni sio hii ya kuosha, hii ya kuoga, hii yaani unasoma mpaka unakereka. Tunataka tukomeshe jambo hilo, ili mfanyabiashara ukipata cheti kimoja humo ndani kina kila kitu. Katika ulimwengu leo wa kidigitali hatuna sababu ya kusumbua watu wetu kuzunguka kutafuta cheti kimoja baada ya kingine. You pay, you are done. Unaenda kufanya biashara haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo ambayo tunataka tuyashughulikie na Mheshimiwa Rais ameyaagiza. Kwa hiyo nataka niwaambie hilo eneo ni eneo kubwa ambalo tunalisimamia. Eneo la tatu ni soko la ndani. Hili soko la ndani tunalo sisi hapa Tanzania. Tupo milioni 65 karibu tunaelekea. Lakini sisi tuna bahati kijiografia, location yetu ni nzuri, tuna bandari tatu kubwa. Tunazungukwa na nchi 8 ambazo 8 hizi hazina Lango la kuingilia isipokuwa kutegemea Dar es Salaam na Mombasa. Kwa hiyo ukijumlisha soko letu la ni nchi pekee Afrika ambayo tumejiunga kwenye jumuiya mbili za kiuchumi. Tupo EAC, East African Community, ambayo makao makuu yako hapa, tupo SADC. Ni nchi pekee hapa, sio Kenya wala sio Uganda. Kwa tuna advantage hiyo. Maana unaweza kupeleka bidhaa kule SADC kwa ushuru wa kawaida kwa nchi za hizi nchi 14 za Jumuiya ya Afrika Kusini na nchi zetu 7 za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unapeleka kule kuuza bila kuchangamkia. Lakini sisi tuna advantage kubwa wa DRC katika ukanda huu wa Afrika na Afrika Kusini ni Tanzania. Na wanapenda kufanya biashara na Watanzania. Na DRC ni soko kubwa. Na kule kuna watu wana fedha kutokana na nini? Na madini. Lakini ukienda kwa kweli DRC wanaofanya biashara wengi kutoka nje sio Watanzania, ni kutoka nchi za jirani. Nataka nitoe wito kwa Watanzania tuanze kuchangamkia fursa za biashara nje ya Tanzania. Kuna fursa kubwa sana kule. Hili ni jambo ambalo yani wafanyabiashara na wasomi tunafanana kwa jambo moja. Wafanyabiashara wa Tanzania na wasomi wa Tanzania tunafanana kwa jambo moja. Wote tunapenda sana kufanya shughuli zetu wapi? Ndani ya Tanzania. Hatupendi kutoka, yani tunaridhika hapa tu. Mtu amesoma vizuri, nationally haombi. Lakini wenzetu wanaomba nafasi mbalimbali huko duniani. Kwa hiyo naomba na sisi jamani, wasomi wenzangu na wafanyabiashara, tuchangamkie fursa za kazi na biashara nje ya Tanzania. Kwa sababu jina la Tanzania nje ni kubwa, ni zuri, linasifika, Watanzania wanapendeka, wapole, wastaarabu, ni watu wema, sio wadokozi, wanapenda, lakini watu waoni. Kwa hiyo naomba sana Watanzania wafanyakazi na wafanyabiashara, tufanye biashara ndani, lakini pia tuchangamkie fursa za nje. La nne ni miundombinu. Wawekezaji wanaangalia sana miundombinu. Ndio maana imewekeza sana katika miundo ili muweze kusafirisha bidhaa zenu kutoka sehemu moja kwenda nyingine kirahisi. Hili ni eneo ambalo tumeliwekeza sana. Kama ni barabara, tumewekeza sana kwenye barabara za kuunganisha mikoa. Na huwa nawapa watu mfano katika kipindi cha miaka 4 5 hii mtandao wa barabara tumeupanua sana. Unaweza kusafiri nchi kutoka sehemu moja mpaka nyingine bila kugusa vumbi. Kutoka Mtwara all the way to Arusha, all the way mpaka Mwanza, hutagusa vumbi. Na watu wanasahau hapa, miaka michache iliyopita ilikuwa kwenda Mwanza ilibidi usafiri kutoka Dar es Salaam kupitia wapi? Nairobi ndio uende Mwanza. Kweli sio kweli? Siku hizi ipo hiyo. Yeah, kwa kazi kubwa imefanyika kwenye miundombinu, kubwa sana. Hivyo hivyo vijijini kupitia TARURA. Na lengo lake ni nini? Ili mkulima, mfugaji, mvuvi aweze kusafirisha bidhaa zake kutoka sehemu moja kwenda nyingine kirahisi. Tunajenga barabara ili ziwezeshe nini? Watu wetu kufanya shughuli za kiuchumi ikiwepo biashara. Kwa hiyo watu wetu ambao wanakwaza wafanya biashara wanaikwaza serikali ya Samia vibaya sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumeliwekeza kwa nguvu zote. Kama ni anga, mnafahamu saizi wakati awamu ya 5 kwanza kununua ndege, kuna watu walikuwa wanazomea, lakini sasa watu wanajua maana ya ndege ni nini. Ndege zetu za ATC bado zipo, nadhani zimefika 14 na 16 pamoja na za mizigo, lakini zinafanya kazi kubwa katika kusaidia kumove hapa. Leo kati mkuu wangu akitoka hapa anakwenda zake airport, anakwenda zake Zanzibar, kirahisi tu. Na ukipanda ndege ya kwenda Zanzibar hapa mpaka unafurahi, wamejaa watu mle, wanafika pale Zanzibar, wanashuka Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam unakuja Zanzibar. So movement hiyo inasaidia kuzungusha fedha ndani ya nchi. Kwa hiyo kama ni reli, nyie mnafahamu saa hizi wenzao wanaokaa Dar es Salaam wanachukua pale kutoka Dar, Morogoro mpaka Dodoma. Watu wanacheka mle ndani. Maisha manake ni mchakato wa kusaka furaha. Jambo lolote ambalo linaongeza furaha katika maisha linapigiwa makofi. Sababu ndio maana maisha.
Kwani maisha ni nini? Si kutafuta furaha. Furaha. Sasa hiyo uchumi yote ni viwezeshe vya kupata nini? Unatafuta fedha ili uongeze uwezo wako wa kutafuta furaha. Sio? Ukipata fedha jioni unakaa kidogo unapiga kibia pale. Furaha. Kama umempokea Bwana unakwenda zako kanisani, furaha. Hapa duniani uwe na furaha na baadaye kwenda mbinguni uelekee vile vile. Sio? Lakini vile vile maisha maana yake nini? Ni kuongeza umri wa kuishi hapa duniani. Wote mliomo ndani tunajua tutakufa, kweli au sio kufa? Si kweli au sio kweli? Lakini hoja ni kwamba angalau tukae kae hapa duniani. Si ndio hivyo? Ndio maana ukiugua unaenda hospitali, unafikiri kwa nini unaenda hospitali? Ili uongeze siku za kuishi. Sio? Lakini unajua kabisa kuna siku nitaondoka. Lakini angalau siku zifanye nini? Ziongezeke kidogo. Nile maisha hapa duniani wakati nikijiandaa kwenda kula maisha mbinguni kama yapo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la miundombinu tumeliweka hilo kama njia ya kunani. Lakini la nne, la tano ambalo wanaangalia wawekezaji ni nguvu kazi. Nguvu kazi mnayo? Sisi tunayo nguvu kazi hapa. Tuna watu milioni 62. Katika hao takriban 60% ni watu wenye nguvu kazi ya kufanya kazi vizuri. 76% ya Watanzania wapo chini ya miaka 35. Kwa nguvu kazi sisi hapa sio tatizo. Na bado tunazaana vizuri. Tunazaana vizuri kwa sababu sisi kwa kweli wastani wetu kwenye familia karibu bado ni watu karibu 4 na kuendelea. Wakati wenzetu sasa kuna nchi ambazo zimeshafika chini ya moja, 0.8 kwenye familia wanazaa watoto. Yaani hata mmoja hafiki ukifanya ule wastani. Kwa sisi kwenye swala la idadi ya watu tupo vizuri, wana nguvu. Kazi kubwa watu wanafanya kama serikali ni kuwekeza kwenye elimu. Kwa sababu ukiwa na nguvu kubwa, watu wengi wapo, halafu hawana maarifa na ujuzi, ni hatari vile vile. Kwa hiyo tunawekeza sana kwenye swala la elimu na afya, ili watu wetu wawe na elimu na maarifa na ujuzi, lakini pia wawe na afya njema. Ndio maana swala la lishe ni muhimu. Tunajenga mahospitali ili muwe na afya, muweze kuchapa. Hizi ndio shughuli za serikali. Kwa serikali haijengi viwanda, ila inaweka mazingira tu kujenga viwanda. Kwa hiyo watu wanaulizaga wengine, viwanda vipi mnajenga lini? Sisi tunafanya haya ili sasa nyinyi wafanya biashara mjenge muweze kwenda mbele. Kwa hiyo ni baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, ni mabadiliko makubwa sana ambayo ni muhimu wa Tanzania wakaelewa. Tatu, nimpongeze mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa anayoifanya katika mkoa huu wa Arusha. Swala la uongozi, kuna swala la uongozi kuwa na cheo, na wenye vyeo tupo wengi, ila unakifanyia nini cheo ni jambo lingine kabisa. Mdogo wangu mkuu wa mkoa Paul Makonda, unakifanyia haki cheo chako, unakifanyia haki, ni mbunifu kama nilivyosema tarehe 30 mwezi wa 4, tangu uje kipu busy vya kutosha. Na leo nimeshangaa wa Arusha mpaka mmejua kupiga vigelegele. Ilikuwa sio jambo la kawaida. Mmeingia mnapiga vigelegele Arusha. Arusha oye. Unaona bana? Sasa kila siku kuna kitu kipya. Nilipokuja wakati ule tulikuwa na hafla kubwa ya wadudu hapa sisi siku ya Mei Mosi pale. Lakini juzi tumefanya tukio kubwa sana la kibinadamu, swala la afya. Swala la afya. Watu wamepata huduma, na watu kumbe wa kutoa huduma wapo. Wanahitaji tu uongozi. Ulichofanya wewe ni kuweka uongozi. Nchi zima ikaitika, madaktari kutoka sehemu mbalimbali. Mpaka unajiuliza kwani walikuwa wapi hawa? People need leadership and you provided leadership. Kwa kweli. Kwa hili ni jambo kubwa na Mheshimiwa Rais aliliona na alikupongeza hadharani. Na sisi kama serikali tunakushukuru sana kwa kazi hiyo. Lakini kupongeza kwa hili wazo kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulilianzisha kwamba tarehe 30 mwezi wa 4 siku ya Jumanne tukiwa hapa wakati wa kongamano la uwekezaji ulitoa maombi kadhaa, na moja kubwa ambalo lilikuwa linahusu moja kwa moja ni kufungua kituo cha uwekezaji hapa Arusha. Na nilikuahidi kwamba kazi yangu ya kwanza nikimaliza bunge tarehe 30 mwezi wa 6, kituo changu cha kwanza ilikuwa ni Arusha. Na nikupigia simu, are you ready? Ndio kaniambia bwana, naomba nimalizie hizo shughuli za huduma tuje. Kwa leo tarehe 4 tumefika, nimetekeleza ahadi na mnipigie makofi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa kweli kwa sababu nitakazozitaja baadaye, ilikuwa tufungue tu kituo cha uwekezaji hapa, lakini tumeamua kwamba sasa kituo hiki tunakifanya kuwa zonal office ya TIC, na tunahamisha ofisi yetu ya kanda kutoka mkoa wa Kilimanjaro kuja mkoa wa Arusha. Na ndugu zangu wa Kilimanjaro niwaambie kwamba tunaenda kuwa na ofisi ya TIC pale, na sio kwamba tunadharau mkoa wa Kilimanjaro. Hapana, ni katika kuimarisha uratibu wa shughuli za uwekezaji katika kanda hii ya kaskazini. Arusha ni special kwa sababu nyingi, lakini moja ni kwamba it is a multiple region or city. Ni mkoa ambao unapata vitu vyote katika mkoa mmoja, na vile vipaumbele vya serikali vyote, vipaumbele vitatu vya kiuchumi muhimu sana vya serikali. Tunavyo 10, lakini kwa sababu ya muda nivitaje vitatu vya muhimu sana katika eneo la uchumi. Cha kwanza, kipaumbele chetu ni kilimo, kuongeza tija katika kilimo, productivity, ili uzalishaji uongezeke. Ni kwa sababu gani? Nchi yoyote duniani, sababu mbili kubwa. Ya kwanza, nchi yote duniani, usalama wa kwanza katika nchi ni usalama wa chakula. Watu wanaweza kula. Nyie wote mmekuja hapa, cha kwanza ni chakula. Tumbo lenye njaa linazalisha mwili usio na adabu. Ndio changamoto iliyopo hapa. So adabu ya kwanza ni adabu ya tumbo. Kwa tumbo likishakuwa salama, vitu vingine vinatiki, akili inakaa vizuri na afya, magonjwa unayafukuza. Lakini kwa hiyo serikali yote makini inaanza na chakula, tumbo. Na ugomvi wote ulipotokea duniani, chanzo cha msingi na cha maana ni tumbo. Hata sisi wanasiasa, ukitaka wapinzani wako wakushughulikie kirahisi, watu wako wawe na njaa, wanapitia humo humo. Lakini kama ameshiba akasema, nao nini lakini hawa? Hawa bwana wanataka madaraka tu hawa. Lakini kama wana njaa wanasema pengine watatuponya hawa. Kwa hiyo tunahangaikia swala la chakula, ni kipaumbele namba moja. Ili tufanikiwe hilo, lazima tuongeze uzalishaji, hususan katika nchi ambayo idadi ya watu inafanya nini? Inaongezeka. Kwa hivyo tumeliweka kipaumbele kikubwa swala la kilimo, na katika hilo tunahakikisha kwamba tunaongeza. Ndio maana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo mambo manne na focus. Moja, watu wetu watumie mbegu bora, na tumeongeza sana katika miaka miwili mitatu hii. Pili, watumie mbolea. Nne, tutumie kilimo cha umwagiliaji. Na tano, mechanization kwa maana ya zana za kisasa.